Sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo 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 yo aye.
Wewe tena.
Zujat, nimehangaika sana kukutafuta na nashukuru Mungu nimekupata hapa, kwa sababu kila ninapoenda nilikuwa naambiwa haupo, ila mimi nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe tafadhali.
Haya. Umefuata nini hapa?
Zujat, nilikuwa naomba utenge hata muda kidogo uweze kusikia hichi ninachotaka kukwambia.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unamuona huyu hapa? Ni mume wangu. Hauna nafasi ya kuongea na mimi vyovyote unavyotaka.
Zujat, naomba hata dakika moja. Dakika moja tu niongee kile ambacho nataka kukisema. Haujui nataka kukwambia nini. Haujui kwa nini nimekuja mpaka hapa. Ninajua una maisha yako sawa. It's fine with me. But please, take your time to listen to what I'm trying to say.
Ya nini dakika moja mzee? Si amekuelekeza kitu gani usichokielewa hapo? Just respect watu basi. Hebu kuwa na heshima na nyumba za watu. Amekwambia mimi ni mume wake.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Mambo Pasa.
Hivi Tami, ni kitu gani usichokielewa? Au ni lugha gani ambayo ni rahisi kwako kuielewa kwa ufasaha? Ni Kichina, Kijapani au Kifaransa?
Lakini Pasa, kwa nini unanifanyia hivyo? Maana simu zako zenyewe nakupigia hupokei, message nakutumia hujibu. Eh? Kosa langu nini hasa?
Na ndio maana nikakuuliza Tami, ni lugha gani ambayo ni rahisi kwako? Pengine naweza nikakueleza kwa lugha hiyo ukanielewa nini ninachokimaanisha. Nimeshakwambia mara ngapi kwamba mimi sihitaji mahusiano na wewe. Sihitaji chochote kutoka kwako. Nahitaji uniache mwenyewe niendelee na maisha yangu Tami. Mimi na wewe mapenzi yetu limeshaisha kitambo. Hakuna chochote ndani ya moyo wangu kinachokuhusu wewe. So just please leave me alone. Sihitaji chochote kutoka kwako. Sihitaji mahusiano na wewe. Sihitaji hata kukuona. Kwa sababu hata nikikuona hivi, I don't know what I feel, but I feel bad.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba uniambie ni wapi nimekosea, nirekebishe. Au kwa sababu unajua nakupenda ndio maana unanifanyia hivi? Eti. Lakini mimi mbona ni mwanamke mzuri tu? Au mimi nina kasoro gani? Niambie ukweli. Sifai kuwa na wewe Pasa.
And I need you to listen carefully. Wewe sio mwanamke ambaye mimi natarajia kumuoa. Sio mwanamke ambaye mimi namtazama katika miaka 5 ijayo awe na mimi katika maisha yangu. Wewe ni mtu wa kupita. And your time is over. What we had, me and you, it's over right now. And nahitaji uondoke nyumbani kwangu. Just go. Tami, listen. Leave me alone. I want to be alone in this house. Just go. Please, kindly go.
Lakini nipe basi hata nafasi kwako kwenye moyo wako Pasa.
Tami. Perhaps you want to see the other side of me. Sio? Unataka kuona upande wa pili wangu, si ndio? Nimekuambia Tami, ondoka.
Go, Tami.
Bro. Samahani.
Yes, niambie.
Mambo vipi?
Fresh vipi?
Hivi ndo naishi hapa wewe? Ah, nilisikia nyumba imenunuliwa hii, lakini sijawahi kukuona kabisa wewe. Kila nikipita namuona kuna mdada mmoja hivi. Kila nikipita nakutana na huyo mdada. Vipi yule dada? Nani yako?
Okay, hii nyumba aliyenunua ni mimi mwenyewe na nimemnunulia mwanamke wangu ambaye ni mke wangu unayemuona mara kwa mara akiwa anapita hapa. Kwa hiyo dada unayemuona hapa ni mke wangu mimi.
Eh. Eh?
Vipi, mbona unacheka?
We. Yule dada ni mke wako? Yaani umeacha wanawake wengi mtaani. Unaenda kuchukua malaya. Unaoa malaya unaweka ndani.
Anyway, brother, nimesimama hapa nimekupa muda wangu kwa sababu nimejaribu kukuheshimu kama mwanaume mwenzangu. Na sikutarajia kama unaweza kumuita mwanamke wangu majina kama hayo ya ajabu. Kwani kuna shida yoyote mimi kumuoa yule mwanamke?
Ni kweli bro, ulichokifanya ni sawa na kuchukua kunguru kumforce awe njiwa. Yule mimi nimeichapa sana yule. Nimeichapa? Yaani mpaka nashangaa nilikuwa namuona mnamtamani. Kaingia ingia jo. Mimi nilikuwa naichapa 3000 nachukua nachapa 2000 akatai yule. Mara ya mwisho eti kadai 10,000, nikamdangani nao, nikaenda nikaichapa na nilichapa siku hiyo. Mpaka alikuwa analia milio ya mbwa mwizi. Mimi nimechapa tu. Nikamkimbia guest. Sasa nashangaa ukiniambia eti wewe umeoa. I say jamani.
Okay, nashukuru. Asante kwa kuichapa, kwa kusijufanya nini. It's okay. Lakini unachotakiwa kutambua ni kwamba ni mke wa mtu kuanzia sasa. Na ndio maana nimemweka ndani. Kwa hiyo sitojali hizo kelele, sijui vitu gani aliyofanya yote huko nyuma nishafuta. Mimi nampenda. Nashukuru kwa hizo taarifa zako. Nikutakia wakati mzuri.
Da. Udem kaolewa? Tena naishi kwenye mjengo kama huu. Ah, I say kweli Mungu sio imacho wala star pesa.
Hebu mke wangu naomba uniambie basi, shida ni nini eh? Mbona toka asubuhi yani humu ndani umenuna, uniongeleshi, nikikusemesha usemi. Shida nini?
Yaani unataka nicheke, angali unanichiti?
Mimi nakuchiti wewe? Wapi na wapi? Mimi siwezi kukuchiti mke wangu. Be serious. Siwezi kufanya kitu kama hicho, na kuheshimu ujue.
Nashindwa kukuelewa Martin. Na umepata wapi ujasiri wa kuchukua namba yangu na kumpa wewe mwanamke wako? Yaani mimi ni wa kupigiwa simu na tukanwa.
Yaani ni mwanamke gani huyu ambaye amechukua simu yake akanyanyua kukupigia mke wangu na kukutukana? Ni nani aliyesubutu kufanya kitu kama hicho?
Unajizima data kwamba haumjui, si ndio?
Sasa simjui, ningekuwa namjua ningekuuliza mke wangu.
Anaitwa Zujat.
Okay, hebu naomba niweke hii clear. Iko hivi. Huyo Zujat unayemzungumzia ni mwanamke fulani hivi, kwanza nadhani hajifahamu wala hajielewi. Lakini licha ya hivyo ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana siku moja kuwa na mimi katika maisha yake, kwa sababu nilianza kumfahamu Zujat before kabisa hata wewe sijawahi kukutana na wewe na wala sina mahusiano na wewe. Zujat aliamini kabisa ipo siku moja ataweza kuniwin na kuwa na mimi kwenye maisha yake na kutengeneza familia na mimi, lakini hakuweza kufanikiwa kwa lolote lile. Nahisi baada ya kujua kwamba mimi sasa nimeshaoa na maisha yangu mazuri kama hivi na enjoy na mke wangu, ameanza kutengeneza chokochoko na husuda wa kuweza kunitenganisha mimi na wewe mke wangu. Na labda nikwambie kitu kimoja, na kuhakikishia huyo Zujat nitamtafuta popote alipo. Nitamwambia kabisa hili swala alilolianzisha hataweza kulimaliza. Mimi ni mshenzi kuliko anachokifikiria na hawezi kuniharibia ndoa yangu kwa mambo yake kijinga kijinga kama haya anayoleta. Na kuheshimu na nakupenda mke wangu. Nisha hapa kifo peke yake ndio kitanitenganisha na wewe. Sio wapumbavu kama hao kina Zujat.
Yaani mimi nilijua labda utaongea kitu cha tofauti kabisa cha kunifanya nikuelewe.
Lakini bado unarudi kule kule. Martin, unataka kusema kwamba anakusingizia? Na kati amesema kabisa kwamba umempangia chumba, unamlipia kodi na mnapendana.
Husda tu, chumba wapi? Chumba wapi? Mimi sijampangia chochote yule, muongo. Nishakwambia mke wangu mbaya mtu. Dunia hii unayoiona hapa mke wangu, dunia sio mbaya, wabaya watu. Unaelewa mke wangu? Yule achana naye bana. Hebu asitutenganishe kwa mambo ya kupita kama hayo. Njoo baby, come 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 come.
Wewe ndo furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo.
Umenipigia simu kuniambia kuna jambo la msingi unataka kuniambia. Ongea na kusikiliza.
Kuna kitu cha msingi nataka kukwambia. Sami jana alikuja nyumbani, analia na sielewi kuhusiana na mahusiano yenu kwa sababu alikuwa tu anaongea kwamba anakupenda na wewe sasa hivi ueleweki na umemwambia mwachane for no reason.
Mbona bado sijakuelewa? Tami analia kuhusu mahusiano. Wewe unahusikaje katika hili? Yaani umeingiaje kuja kuzungumzia swala la Tami?
Mimi ni rafiki yake na wewe ni shemeji yangu.
Kwa hiyo wewe amekutuma kama mtu wa posta au amekutuma kama nani?
Sio hivyo, ni kwamba hupokei simu zake na text zake hujibu. Ndio maana ameniomba nje niongee na wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi sio mtu wa kuingiliwa katika mambo yangu, especially mahusiano. Nenda umwambie mimi simhitaji katika maisha yangu. Simtaki. Sio mwanamke ambaye anastahili kuwa na mimi. Alafu mbona unakuwa mstari wa mbele kufuatilia hili swala? Au wewe ndo unanitaka? Kwa hiyo kama unataka niambie ili nijue kwamba shemeji sasa anataka kuwa na mimi, kuliko kuja kuleta leta mbele mbele kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu.
Kwa hiyo unanitukana?
Unadhani nakutukana? Mimi nakwambia uhalisia, kwa sababu unachokiona hapa ndicho kilichokuwepo. Na sidhani kama unaweza kukaa na kuendelea kupoteza muda na mambo mengi ya kufanya zaidi ya kusikiliza upuuzi wako ambao umeletea. Kalikastic Ndunga.
Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo.
Toka, toka, sitaki ujinga. Toka, ondoka. Pumbavu wewe. Mwanamke gani usiyefadhilika wewe? Unakosa akili mwanamke, unashindwa kujishikilia. Nimekuambia kabisa kwamba acha kuongea na mke wangu. Unashindwa kutambua nafasi yako. Nimekupa nafasi nikakwambia wewe ni kwa ajili ya starehe tu. Acha kuongea na mke wangu. Unampigia simu mke wangu. Huo ujasiri unautoa wapi? Yaani wewe nimegundua wewe ni daladala. Wewe ni daladala. Huwezi kuwa private car hata siku moja.
Samahani.
Nilikuwa naiforce daladala kuwa private car. Wewe ni kunguru ufugiki. Sasa nakwambiaje? Toka hapa. Na sitaki kukuona ukikanyaga kwenye ile gate tena.
Naomba tuongee.
Ongee na mimi nini? Ongee na mimi nini? Pumbavu, ondoka zako, nitolee uzuri wako wa 360 hapa. Sikiliza, nakwambiaje, wewe ni malaya tu. Huwezi kufugika. Sasa nakwambiaje, rudi kule kule barabarani nilipokokota ukiwa unajiuza, kwa sababu wewe ni sikio la kufa, usikii dawa. Wewe mfamaji. Endelea kutapatapa leo, ukitoka na Juma katoka na Juma, kesho kutoka na Shabani katoka na Shabani. Kwangu usikanyage tena. Pumbavu mmoja wewe.
Naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Nisikukute hapa.
Yanazungumzika. Usifanye hivyo.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo.